Kutua kwa Captain Ibrahim Traore ndani ya Moscow. Naona Putin ameamua kufanya sifa kidogo na kuwatumia ujumbe manyang'au. Ukiangalia hii ndege ambayo Traore ametua nayo sio ndege ya rais wa Burkina Faso. Nataka nikuonyeshe hii hapa ndio ndege ya rais wa Burkina Faso. Unaona hata alitua nayo upande wa Ghana wakati wa uapisho wa John Dramani Mahama. Lakini turudi hapa, hii hapa sio ndege ya Burkina Faso. Kwa maana kwamba hii ndege ni ndege maalum ambayo imetumwa au Vladimir Putin ametuma ndege maalum kuja kumchukua Captain Ibrahim Traore kumpeleka ndani ya Moscow wakiwa wanasherehekea miaka 80 ya tangu ambapo tunakumbuka vita vya pili vya dunia. Naona Urusi ndo alitamatisha vile vita, kwa hiyo wakaiweka hii siku ya tarehe 9 mwezi wa 5 kuwa ndio itakuwa siku maalum ya kusherehekea au kumbukizi ya wale mashujaa ambao walikuwa basi wamepambana katika vile vita. Sasa nitakuonyesha tena hapa. Sasa ni wakati anaondoka nyumbani Burkina Faso akiwa anawaaga hawa baadhi ya makamanda na watu wengine, watumishi wa umma, yani mawaziri na mambo kadha wa kadha. Hapa ni nyumbani Burkina Faso. Na kadiri video inavyoendelea, mimi nikiendelea kukupa hapa habari na kukuambia kadiri hii video inavyoendelea, utaona pia hata mapokezi ambayo amepokelewa ndani ya Moscow ni mapokezi yako tofauti kabisa. Na hata wakati wa kuondoka sasa kuelekea eneo ambalo ameandaliwa, ameondoka pale, maana sasa kule ni Urusi ukumbuke. Na fikiri kule wamesema sasa, mzee, ile mambo yako ya kutembea na yale makruza yale 70 series huku hapana. Kwa hiyo amepewa heshima ya gari ya rais. Utaona tu hapa mbele kwenye hii video. Na hii gari inaitwa Aurus Senat Limousine. Kwa sababu hii ni gari ni limousine ambayo ilikuwa replaced na Mercedes-Benz S600 ambayo waliotengeneza ni Warusi wenyewe wanatengeneza. Na gari hiyo ambayo utaiona hapo ni gari ambayo pia Vladimir Putin alimpa kama zawadi rafiki yake Kim Jong Un kule upande wa Korea Kaskazini. Hawa ndio washirika tunaowataka Afrika, wanaoweza kuheshimu viongozi wetu wa Afrika na kuwapa heshima inayotakikana. Sasa niulize swali. Hawa viongozi wetu wa Afrika ambao wamekuwa wakienda haya mataifa ya magharibi, ni taifa gani la magharibi ambalo limewahi kutuma ndege private? Kwa sababu hapa sio ndege tu private ambayo imetumwa, ametumiwa na makomando wanne kwa ajili ya kumlinda. Na watu wengine wakawa na wasiwasi kuwa sasa mbona anaondoka ndani ya Burkina Faso, kumekuwa na majaribio mengi ya kutaka kumpindua. Je, akitoka alafu akaenda huko Urusi, alafu huku nyuma ikapinduliwa inakuwaje? Nikuhakikishie kuwa ndio maana nilikuambia Urusi amepeleka makomando 700 ndani ya Urusi kwa ajili ya kumlinda Captain Ibrahim Traore, na lolote baya haliwezi likamtokea eti kwa sababu yuko Urusi. Ndio maana imetumwa ndege maalum, ndege ya Urusi ambayo yenyewe inafuatiliwa, yani unajua inafuatiliwa na Warusi wenyewe, ndege ambayo hakuna namna unavyoweza ukaifanya chochote. Kwa hiyo imetumwa ndege maalum na hawa askari wanne kwa ajili ya kumlinda, makamanda wanne kwa ajili ya kumlinda, wahakikisha amefika salama na atarudishwa salama nyumbani kwenye taifa ambalo ni taifa la Burkina Faso. Sasa ndio maana swali nauliza, viongozi wengi wa Afrika ambao bado wana mahusiano na mataifa ya magharibi, ni kiongozi gani ambaye amewahi kutumiwa askari kutoka kwenye hiyo nchi kwa ajili ya kumlinda huyu kiongozi, alafu akatumiwa na ndege private ambayo ni imchukue impeleke kwenye ile ziara, ikifika kule alafu waweze kumrudisha? Jibu ni hakuna. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu kumbuka, Vladimir Putin alisema kuwa Traore nitamlinda kwa sababu kwangu mimi Traore ni kama mwanangu. Na watu wengi wanakuwa na wasiwasi kuwa haya Putin anayoyafanya au Urusi anayoyafanya yasije yakawa ni mambo yale yale kama ambayo yanafanyika kwa mataifa ya magharibi. Wanakuja kama wakarimu, walikuja kama wakarimu, lakini baadaye wakaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu.
Niwatoe wasiwasi kidogo, kwa sababu Urusi sio kama mataifa ya magharibi, na ndio maana Urusi ingekuwa kama mataifa ya magharibi, mpaka hivi tunavyoongea China na Korea Kaskazini yangekuwa ni makoloni ya Mrusi. Lakini Urusi huku Afrika ana koloni wapi? Ni nchi gani ambayo ni koloni la Mrusi? Na by the way, Urusi ndo amesaidia harakati nyingi sana za kuyakomboa mataifa ya Afrika kutoka kwenye mikono ya manyang'au. Ndio maana. Kwa hiyo unaweza ukaona, na hili nafikiri linatakiwa liwe ujumbe wa moja kwa moja kwa viongozi wetu wa Afrika ili waweze kulijua kuwa ni washirika wa namna gani ambao tunashirikiana nao. Kwa sababu nakumbuka wameshindwa kuwaheshimu viongozi wetu wa Afrika, haya mataifa ya magharibi. Na ndio maana nikukumbushe kisa kimoja ambacho mimi kilinisikitisha kiukweli, na nilisikitika sana nikasema na sijui ni kwa nini wameenda huko, kwa sababu hakukuwa na ulazima wa kwenda, kwa sababu yule aliyekuwa amekufa hakuwa bibi wa Afrika. Hapana. Yaani ni wa kwao huko. Umeona? Kilinisikitisha sana. Hawa ni viongozi wetu, tumewachagua wenyewe na kupitia michakato tulionayo. Wanaenda kwenye msiba wa Queen Elizabeth, wanaenda wanajazwa kwenye basi moja. Mara hiyo ni kuwadharau, ni dharau kwa viongozi wetu wa Afrika. Lakini angalia heshima ambayo Vladimir Putin anaionyesha kwa Ibrahim Traore, kwa sababu huyu Putin sio bwana mkubwa colonial master, no. Huyu Vladimir Putin ni mshirika wetu sisi wa Afrika. Maana ujue tuna share historia moja, na ukumbuke watu ambao hawajui historia ni kuwa wakoloni hawa wazungu walijaribu sana kutaka kuichukua Urusi miaka hiyo. Walijaribu sana lakini wakashindwa. Wakajaribu kupeleka dini ya Kikristo, kwa sababu kumbuke Urusi kule wao dini yao sio Ukristo wa magharibi ambao Ukristo mwingi huko ni unatokana ni matawi ya, yani huko Afrika tuseme ni matawi kasoro Ethiopia. Ethiopia kwa sababu wale ni Orthodox, ni Ethiopian Orthodox. Lakini huku manchi mengine huu Ukristo ni Ukristo ambao umetokana, yani Ukristo ambao umetokana na dhehebu mama ambalo ni Roman Catholic hii ya Rome kule Vatican. Kwa hiyo ndio maana kwa Ukristo huu wa Urusi wenyewe uko tofauti. Wenyewe Ukristo wa Urusi huu ni Orthodox, lakini tunaita ni Russian Orthodox, ambapo sasa hawa manyang'au walijitahidi sana wawapelekee dini wale Warusi ili wapate access kwenye resources walizonazo na rasilimali walizonazo, lakini hiyo ilishindikana. Iliposhindikana ndio maana wakageukia Afrika. Afrika wakaja wakatupata, kwa sababu dini pia ilitumika sana katika kuhakikisha rasilimali za Afrika zinaporwa na manyang'au. Dini kama dini ilitumika mno, yani hilo tusiongee polepole, hilo tunaliongea kwa uwazi kabisa. Dini ilitumika sana na Biblia pia ilitumika pakubwa sana kuhakikisha Waafrika wanalala. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa maanake tuna share, lakini pia mambo ambayo Urusi wamepitia na Afrika pia imepitia pia vile vile. Kwa ndio maana huyu Ibrahim Traore alisema kwa sababu Warusi wao hawakupangii ni nini cha kufanya, hawakuingilii katika maamuzi yako, wanataka uamue lakini mufanye biashara. Na Traore aliongea kabisa wakati amepindua ile taifa la Burkina Faso, alisema tunahitaji washirika ambao tutafanya nao biashara na sio wanyonyaji. Manake watu wa magharibi hawa ni wanyonyaji. Yaani ndio kazi yao, hiyo ndio kazi yao, kunyonya bara la Afrika ndio kazi ya watu wa magharibi, wao ni wanyonyaji. Hii ni tofauti sasa na kwa upande huu wa Mheshimiwa Vladimir Vladimirovich Putin. Na ndio maana katika kuhakikisha kuwa basi Traore anaingia pale katika taifa hili la Urusi, basi aingie kwa ndege ambayo imetumwa kutoka Urusi, imekuja kumchukua Burkina Faso ikiwa pamoja na maaskari hawa, alafu na kumpeleka mpaka ndani ya taifa la Urusi. Hiyo ndio heshima tunayoitaka. Kwa mimi ningependelea huu uwe ni ujumbe kwa viongozi wetu wa Afrika, tujue ni nani tunashirikiana naye, kwa sababu sisi kama raia wenu hatupendi kuona vile mnavyodhalilika. Sisi kama raia wenu hatupendi kuona vile wanavyowatreat, utafikiri yani ni watumwa. Maana ndicho wanachokifanya, wanawatreat kama watumwa. Umeona? Kwa sisi kama Ndugu zenu, sisi kama raia hatupendi the way wanavyowatreat, kwa sababu sisi ni mataifa ambayo ni mataifa huru. Hii Afrika ina nchi 54 ambazo ni huru. Tunatakiwa tuamue maamuzi yetu wenyewe. Hatuhitaji colonial masters, tunahitaji watu wa kufanya nao biashara. Tunahitaji washirika ambao ni marafiki. Tunahitaji washirika ambao wanatuona sisi tuko sawa na wao, lakini sio hizo propaganda zao za miaka mingi na siku nyingi ambazo wamekuwa wakizitoa kuwa Afrika bara la giza, Afrika dunia ya tatu, Afrika haiwezi bila mataifa ya Ulaya, Afrika bila misaada yetu haiwezi. Na inapofika mahali mtu anataka kujitoa, wanakuambia hapana, usijitoe, kama Burkina Faso. Ndio maana wanamuinda sana Captain Ibrahim Traore, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna marafiki wazuri kama Urusi, kama China, Venezuela, ukiangalia Uturuki, ukiangalia Iran pamoja na Korea Kaskazini. Ndio washirika tunaowataka ambao tutaheshimiana, kupewa heshima kama aliyopewa ndugu yetu Captain Ibrahim Traore, na pia vile vile kutumia magari au kutumia limousine ambayo ni sawa na gari anayotumia rais wa Urusi, hii ambayo imemchukua hapo na kumpeleka eneo linalotakiwa katika haya maadhimisho ambayo ni maadhimisho ya miaka 80, wakiwa wanasherehekea, wakawasherehekea wale wazalendo waliopambana kwa ajili ya kumuondoa Adolf Alois Hitler ambaye hakuwa mchezo na yeye. Ukumbuke kulikuwa na muziki mkubwa sana kuanzia 1939 mpaka 1945 ndipo vita viliisha, lakini Urusi ndio alifanya kazi kubwa sana sana, ndio maana wakaanzisha hizi sikukuu tarehe 9 mwezi wa 5 kila mwaka wanasherehekea, na 2025 ukiwa ni mwaka wa 80. Asanteni sana, tunasema Mungu ibariki Afrika, Mungu mlinde Captain Ibrahim Traore, Mungu mbariki Vladimir Putin. Asanteni.